Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Mara baada ya michezo ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 10 kumalizika katika viwanja tofauti tofauti, kiwanja cha Sokoine Stadium, uwanja ulioko pale jijini Mbeya, lakini katika uwanja wa Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi, kuweza kumalizika mechi kwa upande wa Yanga ikiibuka na ushindi, lakini pia kwa upande wa Simba ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 kule katika uwanja wa Sokoine, uwanja ulioko pale jijini Mbeya. Sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara upo kama ifuatavyo mara baada ya michezo ya leo kuweza kumalizika. Timu ambayo inashika nafasi ya 16 ni Ken Gold Football Club, imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufunga ni hasi 9, timu hiyo ina jumla ya alama 4. Timu ambayo inashika nafasi ya 15 ni Pamba Jiji Football Club, imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 7, timu hiyo ina jumla ya pointi 5. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 ni Kagera Sugar Football Club, imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 5, timu hiyo ina jumla ya pointi 5. Timu ambayo inashika nafasi ya 13 ni Namungo Football Club, imecheza mechi 7, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 4, timu hiyo ina jumla ya alama 6. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons, imecheza mechi 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3, timu hiyo ina jumla ya pointi 7. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni Tabora United, imecheza mechi 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 7, timu hiyo ina jumla ya alama 8. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 ni KMC Football Club, imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 6, timu hiyo ina jumla ya alama 8. Timu ambayo inashika nafasi ya 9 ni Coastal Union, imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1, timu hiyo ina jumla ya alama 8. Timu ambayo inashika nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji Football Club, imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1, timu hiyo ina jumla ya alama 9. Timu ambayo inashika nafasi ya 7 ni JKT Tanzania, timu hiyo imecheza michezo 8, tofauti ya magoli na kufunga na kufungwa ni hakuna sifuri, timu hiyo ina jumla ya pointi 10. Timu ambayo inashika nafasi ya 6 ni kutokea mkoani Kigoma, Mashujaa Football Club, imecheza michezo 7, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 4, timu hiyo ina jumla ya pointi 12. Timu ambayo inashika nafasi ya 5 ni Azam Football Club, imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni chanya 6, timu hiyo ina jumla ya alama 15. Timu ambayo inashika nafasi ya 4 ni Fountain Gate, timu hii imecheza michezo 8, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 4, timu hii ina jumla ya pointi 16. Timu ambayo inashika nafasi ya 3 ni Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 7, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 10, timu hii ina jumla ya pointi 16. Timu ambayo inashika nafasi ya pili ni Da Young African, ama unaweza kuita Young African. Timu hii inacheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni chanya 11, timu hii ina jumla ya pointi 18 ambazo zinaifanya kushika nafasi ya pili. Na timu ambayo inashika nafasi ya kwanza ni Singida Black Stars, wao wamecheza michezo 7, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 8, timu hii ina jumla ya pointi 19. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya michezo ya leo kuweza kumalizika katika dimba la Sokoine, lakini pia katika dimba la Azam Complex. Bwana, wewe kama ni shabiki wa timu yote, shuka hapo Oktoba, unatoa maoni yako katika kinyang'anyiro hiki cha kuwania kombe la Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Unaiona timu gani ikilitwaa kombe hili? Shuka hapo Oktoba, unatoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.